Wamama wa Kikuyu ni wakora. Hebu ona.
Tunasonga na Moshina, tunasonga mbele. Tunasonga na Moshina, tunasonga, tunasonga na Moshina, tunasonga mbele.
Hapo najua Mushina anashinda asubuhi.
Tunasonga na Moshina, tunasonga mbele. Hata moto iko hapa.
We.
Tunasonga, tunasonga na Moshina.
Watu ni wakora. Alafu sasa
Wacha nicheke kwanza, na hii kicheko inaenda kwa Ruto direct.
Leo tumeona vumbi pale OLKALOU. DCP imechukua ile kiti asubuhi na mapema, na venye tumepeleka magas mingi huko, gas karibu 12 imetoka kwa duka yangu hapa Eastleigh. Naomba serikali irudishe, sababu mliniambia huyo MP akiingia ndo atakulipa. Huyo MP alilala asubuhi kwa class. So tunaomba serikali inirudishie gas yangu 12. Mimi sichekangi. Mimi nitaleta TikTok hiyo mambo. Mmeniambia huyo MP anaingia mko sure. Mmepiga risasi, mkapiga tear gas. Sasa amelala kwa class. Mfanye hivi tafadhali. Before Monday naomba gas zangu 12. Pana lete mimi mchezo bwana. Ataingia, akiingia ndo atakulipa.
Toa hizo mattress haraka, toa.
Sijui inaleta gai ogomanirie.
Toa, leta mattress. Leta.
Simutuitisha polepole, simulitupea cha usuri. Sasa mnatuitisha ni kama mnataka kutulipiza.
Ah, hapana, tutaki kusikia wewe, wewe leta tu, leta tu vitu wewe. Leta gas.
Hai, na vile mulitupea cha kia usuri.
Uzuri kitu gani? Iko wapi gas?
Gas, wacha nilete gas.
Uzuri kitu gani na mmetuangusha? Hata pesa mtaleta sasa. Leta pesa, leta gas.
Sasa hii mtabeba ikiwa baridi na Wanjiku alikuwa amekojolea.
Wacha maneno wewe, wacha maneno. Wanakojolea nini?
Sorry.
Leteni vitu zetu, leta pesa.
Chukueni basi. Chukueni.
Hai.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Na hey, watu wa OLKALOU, yani you guys, hey, after kuletewa mattress, gas, boat, hadi meli, mimi sijaona like yani hadi politics yenye inachezwa hadi yani kampeni inapigwa mpaka meli inaletwa manze kwa ground. Yani you guys went on and voted for someone from DCP. You guys are crazy. Yeah. Yani like unajua you guys have been feeling so well this month mmekuwa mkikula vizuri sana, mnaenda mnapangishwa line, lakini you guys sasa that is the it is called a smart way to get into politics. Yani like yani pesa za politicians tunakula lakini hatuwapei kura, kwa sababu kama kuna watu wenye waliinvestia hiyo nini campaign za OLKALOU was the UDA people. Like there's nothing they have not done. Wamefanya kila kitu, kila kitu, iwe nini iwe nini, they have been doing it. Wanapeleka tu huko meli inapelekwa huko, wale wazee wanasherekea tu. Hadi gas, imagine unaletewa gas na unaletewa mattress. Yeah, like you have everything to even start a life. Unaweza, si kwani what do you need to start a life? Si ni sufuria, na sufuria pesa yake unapewa. Gas unapewa na mattress. What else do you need to start a life, msee? Like you guys, nyinyi ni wanoma. See some of the Kenyans reactions on that, then we'll come back and talk. But don't forget to support the channel, don't forget to subscribe.
Watu wa OLKALOU ndio wamekuwa watu wa kwanza kabisa kuosha serikali. Yaani serikali awape gas, serikali awape mattress, serikali awaletee mpaka meli, eh? Ili mchague candidate wao na bado mnamwangusha. Manze, mnachagua opponent na mattress mnalalia, gas mnapikia, eh? Zile vyakula yenye mlikuwa mnaletewa mnakula. Manze, na mkaosha tu serikali live. Manze, mmemake historia si ati nini? Mdanganye serikali. Hey, na bado mnalalia mattress zao mpaka saa hii. Bado mnapikia hiyo gas, hata hizo gas hazijaisha by the way. Gas bado zimejaa. Wenye walikuwa wanapika kwa meko, saa hii wanapika kwa gas. Na unatoka kama umekula hiyo chakula yenye umepika kwa hiyo gas, umelala kwa ile mattress na unaenda unaekea mtu wa DCP.
Yani Standard Newspaper kwani rada? Ati mkuu ameoshwa jo? Hey. Na kwani kitu mlitoa saa ngapi? Yaani kuna ule tu admin wa, ama ni editor tu wa Standard anaangalia tu results tu. Ako tu ready. Ule mori ameshinda kama amepunch kila kitu imetoka imezidi. Mtapigwa bumrush. Bumrush.
Lakini ni mwecheche jo. Ya, siri ni kula pesa ya UDA. Pesa ya UDA ikikuja usijaribu kuacha hiyo.
Aki mtu wa OLKALOU, uliamka asubuhi saa 10 kutoka kwa ile mattress tuliwapea, ukaingia jikoni ukatumia ile gasi yetu kupika chai na kuchemsha nduma na ngwashe, ukashiba, ukaingia bafu na ukaoga na ile sabuni ambayo umenunua na pesa tuliwapea, ukaita mtu wa pikipiki na ile pesa yetu tulikupea, ukaenda paka mali ya kupiga kura, na saa hiyo umevaa ile viatu tuliwapea, ile luku tuliwapea. Hapo kwa line, badala usimame kwa line ya yellow, ukasimama kwa line ya green. Watu wa OLKALOU. Imagine weekend ulikuwa nini, boat riding, si ndio? Watu wa OLKALOU mumeamua hivyo. Na badala ya kupiga kura na kuenda nyumbani ukabaki huko uilinde, si ndio?
Are you playing?
Na paka munashika polisi nyinyi watu wa OLKALOU. Imagine tumespend pesa mingi, tumeinvest hiyo hasara yote. Nino.
Guys, hear me out. Hear me out. Kwa nini naona kama Muchina pia alivotia Sammy Douglas? No. No, hear me out. Mi naona kama pia yeye aliona huku kwa greener pastures kuna bamba. Because how do you get 44 votes in a polling station where you are voting? Aki Muchina achungwe. Wewe mimi naona kuna mtu atammaliza. Watu wapeane viatu, mattress, gas, pesa. Leo asubuhi muwatumie 500 ya fare. Mpaka IEBC ka agree with you. Ati not every handout is a bribe. Afu 44. Bro. I thank God IEBC walitoa hiyo maneno ya picha. I thank God kwa sababu you know. One time. One time. I'm so happy. I'm so happy. Sijui ni mpaka naumwa na huku juu ya kusmile. Sijui nicheke ama nilie ama ni thank God. Thank you, Jesus, for that win. We pray that in 2027, Lord, you will duplicate the same.
Kenya mzima tunahitaji kuraise standards zetu kama OLKALOU. In fact, mlima yote in general, I love your standards. Hakunanga mchezo mlima. Na mimi nakaanga nikiwaambia watu wa Western, standards zenu zinakuanga low. Watu wa Coast, ui, nyinyi hata mtu akitaka kura hakuna kitu mnapewa. Kwani nyinyi, kwani mko cheap aje? You are cheap. Hii mchezo ni mjue chenye nyinyi. Kabla mtu aingie hapo hivyo, lazima mkuwe mnamngojea hivi, mnamwambia haya, ehe, masaa imefika. Muda umewadia. Sasa wewe kababa, tuambie sisi tunapata nini? Uko na ngapi? Sasa yenye mnatoa bwana, kwani unadhani utakula peke yako na tunajua wewe ni mwizi? Juu OLKALOU saa hii mimi nakwambia, ai, OLKALOU ni soft life. Huko kila masaa ni panga line. Panga line.
I hope in 2027 pia some other parts of Kenya pia tuta raise standard hiyo design. Like tutaheshimika na serikali. Tutaheshimika design yenye mtu akikuja campaign anainvestia huko kwanza, analeta bot, analeta kila kitu. Alafu sisi tunachagua ule mwenye tunataka. Hivyo ndio kutaenda bana. Ni noma. Ni noma. Tusikubali kuchezewa chezewa, sisi tunapatiwa tu chakula, sijui tunapatiwa 50 bob na wakati wengine wanaenda. Nimesikia huko OLKALOU kuna watu walikuwa wanaendanga na 15,000 every day. Just imagine, like yani that's a money that even you can start even with it a business. Hata wewe politician mwenye umemvotia akikufail, like you have somewhere to start. At least uko na mattress, uko na gas, uko na pesa ya kununua vyombo na bado unaweza anza biashara.
Ah, ni noma. Ni noma manze. Ay, watu tu raise standard by the way. OLKALAU inafaa itufunze. Like tufai kuwa tu cheap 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 cheap, tunapatiwa 30 bob, tunapatiwa 50 bob, tunapatiwa unga. No! No! Tunafaa tupatiwe more than that. We are worth more than that. Because at the end of the day, these politicians, the moment wameingia huko ndani, they don't even care about us. They will never care about us. So ukipata hiyo pesa, we kula bana. Tuseme ati wewe ukuli sababu ya nini ama nini. Just eat. Otherwise, tell me your opinion down in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget support the channel. See you in the next video.